Bongo Trendy TV.
Yes, of course. I hope uko poa, uko poa kabisa. Mimi naitwa Kasamalu Casanova kutokea ndani ya Bongo Trendy TV. Leo bwana na story moja ambayo nimekuta katika page ya Instagram ya msanii Diamond Platnumz. Ni baada ya msanii huyo kubadilisha DP yake ya Instagram, ambapo awali ilikaa DP yake ya Instagram akiwa kama anaongea na simu hivi huku akiwa ameshika hela. Nakumbuka hii DP iliwekwa mwaka 2018 ndio rasmi amekuja kuibadilisha mwaka huu 2022. DP yake imekaa kwa muda mrefu kidogo. And of course DP yake hivi sasa ni picha ambayo inaonyesha rangi ya kijani, rangi ya orange tu, sorry, inaonyesha rangi ya orange tu, ambapo pia aliposti picha ikiwa iko plain ikiwa na rangi ya orange tu. Mimi nikaa najiuliza kuna nini ambacho kinaendelea eh? Lakini kija kukumbuka kidogo kwamba Diamond Platnumz pengine hivi karibuni ama siku ya leo, ya kesho, kesho kutwa huenda akatoa EP yake, au sio? Na aliweza kuposti otea jina gani la EP yangu, au sio? Watu wengi wanajiuliza ni jina gani ambalo Diamond ataipa EP yake. Kuna watu wengine wanaweza kusema kwamba EP yake inaweza ikaitwa Orange ama itakuwa na cover ya Orange. Mimi hatufahamu, lakini ni EP yake Diamond ya kwanza kabisa kuweza kuitoa katika safari yake ya muziki. Tunafahamu wasanii wake mbalimbali wanazo EP. Msanii kama Zuchu ana EP, msanii kama Lavalava ana EP, msanii kama Rayvanny ana EP mbili, ana Fries number 1 na number 2. Lakini pia msanii Harmonize before hajatoka WCB Wasafi alikuwa pia na EP ya Afro Bongo, kitu kama hicho. And of course Diamond hii ni EP yake ya kwanza. Katika EP yake ya kwanza Diamond tutegemee nini? Na lakini pia tufahamu kwamba Diamond hivi karibuni pia ndani ya mwaka huu huenda ama mwakani akaja kutoa pia albamu yake. So stories ziko nyingi kuhusu EP ya Diamond Platnumz. Lakini nikukumbushe pia huenda siku ya leo ama kesho kutakuwa kuna vita kweli kweli ya kimuziki, inamaanisha kwamba pia Harmonize aliweza kutangaza ujio wa ngoma yake mpya tarehe ya leo tarehe 4 kutokana na tamasha lake la Afro Carnival, au sio? So Harmonize huenda akatoa ngoma yake leo, lakini pia Diamond huenda akatoa EP yake leo. Sasa mimi hatufahamu nani atakuwa yuko on top eh? Kwa sababu Diamond anatoa EP, lakini pia Harmonize anatoa ngoma, na Harmonize ameweza kujinadi kwamba ni ngoma ambayo hajawahi kurekodi katika maisha yake, na ngoma hiyo anaitoa siku ya leo tarehe 4 kwa ajili ya kusindikiza tamasha lake, na Diamond Platnumz pia yuko mbioni kutoa EP yake, au sio? Hii ni vita ya kimuziki and of course, lakini kwa Diamond ni historia yake ya mara ya kwanza kabisa anaweza kuandika katika muziki, lakini pia katika career yake ya muziki kwamba anatoa EP na EP hiyo watu wanasubiri kwa hamu. And of course unajua bwana, kitu cha kwanza mashabiki wanakuwa na hamu, motisha na kukiona, lakini pia hata wale washindani wenzake katika muziki wa kibiashara wanasubiri kuona Diamond amefanya kitu gani. And of course kwa hiki kitu Diamond kinakuwa ni kitu chake cha kwanza kabisa. So jukumu letu ni moja tu, kutega masikio, kusikiliza katika hii EP mpya Diamond Platnumz ni kitu gani ambacho Diamond huenda akatuletea, lakini pia tusubiri matunda yatakuwaje, comment za mashabiki zitakuwaje, na itaenda global kama tulivyozoea kuona ngoma za Diamond kwenda nchi mbalimbali kutoboa. Lakini pia maswali ambayo tunayo katika EP, Diamond amechanganya ngoma, yani kwamba kuna zile ngoma ambazo ameimba mahadhi ya Kitanzania, East Africa, yani kama vile Naanzaje, ngoma zake ukimuona utanipenda, ama ameimba zile ngoma ambazo tunasema international, ngoma za kibiashara kama ngoma vile Waka Waka, Hallelujah, African Beauty. Mimi hatufahamu, lakini tusubiri tu EP na jina lake la EP. Tunafahamu pia Diamond amekuwa ni mbunifu sana katika kazi zake, lakini pia amezungukwa na timu ambayo ina ubunifu mwingi sana. Lakini nikukumbushe tu kwamba huenda kukaa kuna kivita ya kimziki, yani vita ya burudani, kwamba timu hii na timu hii wakisubiri nani ni mkali. Mashabiki ni kazi yao moja tu, kuamua ngoma ya nani imepenya, ngoma ya nani imefanya poa, nani kiboko ya mwenzake.
Bongo Trendy TV.